Madhabahu kiroho. Nguvu ya madhabahu kiroho. Jana tulishia pointi inayosema madhabahu ni mahali pa ibada pamoja na utoaji wa sadaka kulingana na maelekezo ya Mungu wa hiyo madhabahu. Madhabahu ni mahali pa ibada pamoja na utoaji wa sadaka kulingana na maelekezo wa Mungu wa hiyo madhabahu. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 26 mpaka 28. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 kipengele cha 26 mpaka 28, Biblia inasema, ila vitu vyako vitakatifu ulivyo navyo na nadhiri zako uvitwae ukaende mahali atakapochagua Bwana. Nawe zisongeze sadaka zako za kuteketezwa, nyama na damu, juu ya madhabahu ya Bwana Mungu wako, na damu ya dhabihu zako uimwage juu ya madhabahu ya Bwana Mungu wako, na wewe utakula nyama yake. 28 anasema, maneno haya ni kuagizao yote yatunze na kuyasikiza, ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako milele, hapo yafanyapo yaliyo mema na kuelekea machoni pa Bwana Mungu wako. Haleluya. Hayo ni maelekezo kuhusu sadaka kwenye madhabahu. Kwa hiyo maana yake madhabahu tulisema ni mahali kwanza pa ibada. Unatengeneza kwa ajili ya ibada, unapohudhuria, unapokuja. Moja ni ibada kwanza. Jambo la pili, sadaka. Kuna moyo wa ibada, alafu kuna sadaka. Lakini sadaka huwa inatolewa kwa maelekezo ya Mungu wa hiyo madhabahu. Anasema utasikiza hiyo sauti ili uweze kufanikiwa wewe wakati wako, lakini kwa ajili ya watoto wako na kizazi chako baada yako. Kwa hiyo maana yake unapokuja kwenye ibada umebeba zaidi ya kitu kimoja. Hapa kwanza umejiwakilisha mwenyewe binafsi. Lakini kama una familia, familia nao umeiwakilisha hapa au umeileta hapa. Lakini kama una mali zako, una kazi, una biashara, una chochote kile, nacho kiko hapa unakiwakilisha. Yaani umesimama wewe, kila kitu ulicho nacho kinasubiri uweza wako, uwepo wako, ibada unayoifanya. Lakini kimsingi ni kwamba kila ambacho unakuja kutafuta hapa, unapotoka hapa kuna baraka fulani unatembea nayo kwenye kila mahali utakapokanyaga. Ni ofisini, hata kama si ya kwako, ni kwenye biashara, ni kwenye kazi, ni pale nyumbani kwako, unatembea na baraka fulani kwa sababu ya ule uwepo unakuja kutafuta hapa kwenye ibada. Haleluya. Lakini jambo lingine, unapotoa sadaka kama Biblia inavyoelekeza mstari wa 28, unatengeneza msingi wa uzao na msingi wa kizazi. Kumbuka kizazi kinaweza kaenda mpaka taifa. Uzao ni wachache tu, inawezekana ni watoto, wajukuu, inaweza kaenda mpaka vizazi viwili vitatu, watoto, uzao. Lakini kizazi kinaweza kaenda mpaka taifa. Msingi wako unaweza kaenda mbali. Wanasema kitaalamu ile sadaka ya Isaka ilienda miaka 2000 na 4200 mpaka Yesu akazaliwa. Miaka 4200. Kwa maana nyingine ilitembea vizazi. Sasa ukihesabu pale kwenye Mathayo kuna vizazi 42, alafu napiga mara 100. Kwa hiyo ni vizazi ni miaka 4200 sadaka imeshikilia mpaka Kristo anazaliwa. Haleluya. Kwa kitendo chako cha ibada ukiunganisha na sadaka, kuna vitu vikubwa ambavyo vinafanyika si kwako tu na wanaokuja nyuma yako. Lakini si kwa ajili ya maisha ya kawaida tu. Yamkini kuna maono, kuna ndoto, kuna mambo mbalimbali ambayo Mungu amebebesha kule kwenye familia yako. Kuna vitu vitafanya kazi kulingana na uaminifu wako wa kuabudu katika madhabahu, lakini kutokana na uaminifu wako wa utoaji wa sadaka, lakini kutokana na usikivu ambao umemsikia huyo mwenye madhabahu ulipokuwa unaitenga sadaka na ulivyoipeleka kwa uaminifu pala anapotaka. Ndio maana akasema utapeleka mahala ambako amepachagua Bwana Mungu wako. Kuna mahali amepachagua Bwana Mungu wako ili upeleke sadaka zako. Unapopeleka namna hiyo, anasema ndipo utafanikiwa. Kwa hiyo mambo mengine hayafanikiwi kwa sababu umeomba sana. Mambo mengine yamefanikiwa kwa sababu umekuwa msikivu kwenye sadaka. Kwanza umetenga kiasi kinachotakiwa, lakini cha pili umepeleka panapotakiwa. Mambo mawili muhimu sana ukawa nayo. Moja, kiasi anachotaka Mungu. Jambo la pili, unapeleka alikoelekeza Mungu. Haya yatasababisha kuweka msingi mzuri, msingi mkubwa kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya walioko nyuma yako. Yesu asifiwe. Unajua, kumbuka mzee Abrahamu kipindi chake kulikuwa hamna wokovu, lakini alisaidiwa na mambo kama matatu. Abrahamu alisaidiwa na imani, alikuwa ni baba wa imani, lakini alisaidiwa na haki. Haki, alikuwa anasimama kama mwenye haki, hapindishi haki. Lakini jambo la tatu, sadaka. Vitu vitatu vilimsaidia: imani, haki, sadaka. Na mpaka leo kizazi chake ambalo ni taifa, ni taifa imara kwa sababu ya misingi ule mzee aliyoiweka: haki, imani, sadaka. Na ndio maana ukifuatilia popote Mungu aliposema na mzee Abrahamu, alijenga madhabahu, akaiita jina fulani. Kila mahali Mungu alikosema, aliweka madhabahu, akaiita jina fulani. Kwa zile madhabahu zilisimama zikamtetea yeye, si yeye mwenyewe tu, zikatetea na uzao wake, zikapambana na kizazi chake, hata zikasababisha Mungu naye akakubali kumtoa mwanaye wa pekee kwa ajili ya ulimwengu. Yesu asifiwe. Tunaenda pointi ya leo ambayo inasema madhabahu ni mahali palipowekwa, ni mahali pa kuweka agano kati ya mtu na Mungu. Madhabahu ni mahali pa kuweka agano kati ya mtu na Mungu. Mahali pengine inawezekana ni kati ya Mungu na mtu, wote hao wawili. Ni mahali pa kuweka agano kati ya mtu na Mungu. Inawezekana ni kati ya Mungu na mtu. Mahali pengine agano ulikuwa ni wito wa Mungu kumuita mtu au kumtaka mtu ili waweke agano. Lakini mahali pengine ni mtu aliisogelea madhabahu ili kuweka agano na Mungu. Si unanielewa eh? Unanielewa vizuri? Kumbuka ni mambo mawili, lakini kwamba kuna agano ambalo ni Mungu amekuita, ana sababu fulani. Agano lolote lina sababu. Nakumbuka agano ndani yake kuna kitu inaitwa masharti. Na agano kuna sheria. Ndani ya agano kuna sheria. Lakini kwa sababu ya Mungu kutaka kuweka agano na mtu. Kama Mungu anataka kufanya mambo makubwa kupitia kwako binafsi, lakini Mungu anaona kabisa kuna mambo anataka yapitie kwako aende kwa watu wengine kwa uaminifu. Hawezi kukupitishia kirahisi rahisi tu, lazima hatake mweka agano. Haleluya. Mambo yote mazito ambayo yanahitajika kusimamia kwa uaminifu, lazima Mungu atataka kuweka agano. Kumbuka pale Mwanzo 12 Mungu aliongea tu na mzee Abrahamu na akamuita, akaweka wito na akampeleka, lakini baadaye akakumbuka bila agano mambo hayaendi. Kwa hiyo kwenye Mwanzo 15 Mungu akaanza kutengeneza agano na mzee Abrahamu, lakini 17 anamwambia nenda kawa mkamilifu sasa. Nenda kawa mkamilifu. Ina maana kuna mahali fulani kuna kilichotokea, lakini Mungu aligundua hii bila agano kuna mambo yanatokea. Sasa agano likiwepo linaweza likasimamia na likaratibu mambo Mungu anayotaka yawepo duniani kumpitia mzee Abrahamu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu ni mahali pa kuweka agano kati ya Mungu na mtu au kati ya mtu na Mungu. Lakini mara nyingi sana, jana nadhani niligusia, Mungu alikushaga weka agano na ulimwengu Kupitia damu ya Yesu Kristo. Ili agano la Mungu na watu halina ulinganifu, kwa sababu alikuitisha kikao chochote. Ni Mungu aliona hivyo, akamtoa mwanawe pekee. Kwa hiyo halina ulinganifu, kwa sababu hakuna mahali tuliitwa na Mungu tukakaa kikao, tukakubaliana, tukapatana, tukaona sababu kwamba sasa Mungu mtoe mwanao. Mungu aliona mwenyewe tu. Kwa hiyo akaweka agano ambalo linaitwa agano jipya, lakini agano lenye ubora, agano lenye viwango tofauti. Japo kimsingi agano jipya ni agano la Yeremia. Kwa maana yake anasema kwamba Mungu akaweka agano, lakini sasa ikifika mahali ukaona vile kama unataka, kuna vitu Mungu unataka afanye vizito, lazima sasa wewe mwenyewe binafsi uchukue hatua kwenda kufanya agano na Mungu. Kumbuka agano ni mapatano ya watu wawili ya makundi zaidi ya moja. Makundi au watu zaidi ya mmoja. Kwa unaenda kuweka agano. Lakini kumbuka agano lolote lazima liwe na maandishi. Haliongelei kimaneno tu. Agano lolote lazima liwe la kimaandishi. Ndio maana hata ndoa ina certificate. Unaapa lakini unasaini kwenye fomu mahali. Na kuna mkuu fulani naye anasaini kwamba amethibitisha. Lakini pia ndoa ina wadhamini. Wadhamini wako wawili wanashuhudia kwamba hawa wawili wamekula kiapo, wameweka agano. Ili agano si la kuvunjika, ni la kudumu, ili limesimamiwa na watu wawili. Inawezekana kuna mashuhuda wengine, lakini lazima kuwe na maandishi, lakini lazima kuwe na matamko kati ya pande zote mbili. Si unanielewa? Lakini kimsingi kwenye maagano, kabla hujakubaliana agano, lazima usome vizuri kile ambacho unaweka nacho agano, ukielewe. Usiingie tu agano kesho likakugharimu ukaanza kuona kwamba ni tatizo. Hakuna jinsi ya kurudi nyuma. Ndio maana lazima usome vizuri. Hata kama ni mwalimu mkataba unasoma vizuri. Hata kama ni kazi unasoma fomu unaelewa, unajaza pale. Kwa hiyo hata unapofika kama binadamu au kama mtu unatamani kuweka agano na Mungu, sharti uelewe vizuri unapotaka kuingia agano eneo fulani na Mungu. Kwa sababu inawezekana ukataka kuingia agano eneo fulani na Mungu, lazima uelewe vizuri kwamba nini maana ya agano. Lakini napoingia agano, mimi nitawajibika wapi? Na huyu wa pili ambao naingia naye agano hatawajibika wapi? Na ndio maana hata ukienda benki, hata kama pesa ni yako, yako masharti, kuna vitu utajaza pale. Unaweza ukapitishwa maeneo fulani ukaona kama vile usumbufu fulani kule benki. Pesa ni yako sawa, lakini ili wakutunzie kwa uaminifu na hata siku unaichukua ili wajue ni wewe umechukua, huko utaratibu unafuatwa, kwa sababu ni kitu cha thamani kiko pale, asije akaja mtu tu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapoenda kuchukua fedha yako au unaingiza, huko utaratibu unafuatwa ili utunziwe pale. Kwa anasema ni mahali pa kuweka agano kati ya mtu na Mungu, lakini kati ya Mungu na mtu. Haleluya. Kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 9 mstari wa 11. Mwanzo 9:11. Hapa ndo maagano yanaanzia. Anasema agano langu nitalithibitisha nanyi. Sema nitalithibitisha. Hakitafutwa, anasema hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada hayo kuiharibu nchi. Agano ndo linasimamia sasa, ndo linaratibu uharibifu, hautatokea tena. Sasa Mungu anafanya na mtu fulani anaitwa Nuhu. Liko agano nitalithibitisha, nitalihakiki. Kuthibitisha ni kupitia vizuri, ni kupitia tena, ni kujadili tena. Wanaposema tunaweka katiba mpya, kuna madhaifu mahali, kuna mapungufu mahali. Lazima tupitie, lazima tuonyeshe kwa nini sasa tunataka kutoka ya zamani kwenda mpya. Lakini lazima kuna watu nao watatoa maoni ili kuridhia maoni fulani. Lazima kuna maoni yataridhiwa ili kuweka katiba.
Mpya yako maoni ya wananchi, lakini kuna maoni ya makundi mbalimbali ambao wataridhia, lakini watatoa maoni na watatoa vipengele ambavyo wangeona ni muhimu na ni lazima viingie hapo. Kwa Mungu anaposema kwamba talithibitisha agano nini mimi na ninyi, maana yake kuna vitu vinapitiwa. Hapo mwanzo kuna jinsi Mungu alifanya, lakini akaona palikuwa na madhaifu mahali, kulikuwa na mapungufu mahali. Kwa sasa anataka apitie akague, alafu na wewe mwanadamu pia ujiridhishe. Baada ya hapo tunaweka agano sisi wawili, ili agano litusimamie sisi. Haleluya. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna vitu usipojali na kuna vitu usipovielewa, hata ukaomba sana hakuna kitu kitatokea. Ni muhimu sana tunaposema tunaomba, kabla ya kuomba lazima kuna vitu unatakiwa uelewe. Na ndio maana Biblia ikasema watu wangu wanapotea, wanaangamizwa, si kwa kukosa maombi, kwa kukosa maarifa. Watu wanakosa neno, watu wanakosa ufahamu sahihi. Wanaomba tu lakini hawajui kitu wanachofanya. Hawaombi kwa malengo, hawaombi kwa viwango. Unajua kuna mwambia anatakiwa uombe kwa viwango. Si unaomba tu kwa viwango, kwa malengo na kwa kiwango fulani. Si unanielewa? Yako maombi yanahitaji ujazo kiasi fulani. Si unaomba tu. Ili kuvuka kiwango fulani panahitaji aina fulani ya maombi, na inahitaji masaa, na inahitaji masiku, ya mwingine inahitaji miezi, ya mwingine inahitaji miaka. Lakini kwa uelewa na kwa ufahamu na kwa malengo. Sema amen kama unanielewa. Sasa hapo ndo tunacheza hapo kwamba tunaomba ni sawa. Aeza ninaomba nimeiga mtu, nilisikia ameomba akakemea na mimi nikakemea. Unakemea hewa. Si unanielewa? Ndio maana mahali fulani Yeremia akasema sharti utafute kwanza alafu uone. Unapoomba unaomba ulichoona, unaelewa kwamba kuna kitu nakitoa hapa. Siombi tu, sibahatishi tu, sipotezi risasi zangu, na maanisha sibahatishi hapa, nalenga, nagusa kitu chenyewe, sibahatishi. Na ndio maana moja ya maombi muhimu sana ni maombi ya toba. Maombi ya toba yanajaribu kufunua siri mahali iliko. Okay. Yaani kuna kitu kinapambana na wewe. Kwa mfano unaona uchumi hauendi, lakini tatizo si uchumi, kuna tatizo mahali. Sasa huwezi kukemea tu mapepo. Ni mapepo aina gani? Lazima utafute kwa toba kwamba shida ya uchumi iko wapi? Bwana nina bidii, Bwana ninajitahidi, Bwana ninajituma. Lazima utafute. Ndio maana akasema tafuteni maana mtaona, bisheni maana mtafunguliwa, ombeni maana mtapewa. Unajua kubisha ni kuomba mfululizo bila kukata, ni kuomba bila kuacha, ni kuomba bila kukata tamaa. Lakini unatafuta kwanza, lazima utafute kwenye ile eneo hapa nagusa wapi kwa usahihi, kwa uhakika, ili nikiomba nione majibu, nione majawabu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ikifika mahali fulani, ndio maana mimi nilifika mahali ikawa inatokea sauti kila siku, leta hoja zenye nguvu. Nikaomba vitu vikubwa sana ambao kwa akili yangu niliwaza. Lakini zaidi ya miezi 6 hiyo sauti ilikuwa inarudia, leta hoja zenye nguvu, leta hoja zenye nguvu. Mungu aliona pamoja ninaomba lakini sijapeleka hoja. Nilikuwa naongea tu. Unajua kuna kuongea ongea na kupeleka hoja. Ziko hoja za msingi, unapeleka hoja za msingi hata kama ni mbili tu, lakini ni za msingi. Sikiliza, kama umeitwa kwa mheshimiwa rais, unaweza ukaenda ukaongea ongea tu pale. Lakini kuna mtu akipata dakika moja atatoa hoja za msingi na zenye nguvu na zenye kusaidia mahali. Yaani mimi nilisema nikafika pale, kitendo cha kufika tu nitamwambia rais, kwanza nipe mgodi unaotema mawe, cha kwanza. Lakini cha pili nimilikisha zaidi ya eka 10,000 hapa. Yaani unatoa hoja zenye nguvu pale. Ah, unajua nililala njaa. Hamna hoja hapo, njaa. Unaweza ukaja hapo ukaongea mambo ya ajabu ajabu kwa Mungu. Unatakiwa upeleke hoja za msingi. Hoja za msingi.
Unanielewa? Vitu vya maana, yani vinaacha alama, hata siku haupo watoto wanakula. Nikaenda mbele za Mungu nikaomba, akaniambia leta hoja zenye nguvu. Zaidi ya miezi 6. Siku moja nikaingia na notebook chumbani na kalamu, nikamwambia Roho Mtakatifu, sijui hoja yenye nguvu ni ipi, naomba unielekeze hapa. Akanipa hoja 4 tu. Nazitolea sadaka, huu ni mwaka wa 8. Na siachi mpaka itimie. Huu ni mwaka wa 8. Hata kama una chochote, lakini ukishaweka agano na Mungu, anaanza kutengeneza upenyo maeneo tofauti tofauti. Na kati ya kitu ambacho namuomba Mungu sana, inakuwaje kuna fursa Tanzania lakini mimi sina, inakuwa kuwaje? Si unanielewa? Lakini kati ya kitu kingine ninachomwaliza Mungu ni kwamba ulisema wazao wangu utamiliki juu ya malango ya maadui zao. Wapi na wapi? Si unanielewa? Lakini kuna kitu anasema mali ya wasio haki ni akiba ya wenye haki. Mali ya wasio haki ni akiba ya wenye haki. Kuna siku mtu akakimbia gorofa yake, nitaenda kuchukua. Alikuwa amenishikilia. Unaleta hoja. Ukija mbele za Mungu ukaomba maombi ya kulia mwanzo mwisho, hujatoa hoja. Ni kwamba umelia, Mungu amekusikiliza umelia, lakini hujatoa hoja. Leta hoja. Yaani unaenda dukani unalia mwanzo mwisho, mwenye duka hajui unataka nini. Leta hoja. Usiende kulia tu. Kulia ni sawa, saa ya toba. Baada ya toba leta hoja. Nena maneno. Tena anasema hoja zenye nguvu. Hoja zenye nguvu ni zipi? Nikagundua moja hoja zenye nguvu ni kuhusu kujenga ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unajengwa kwenye sehemu mbalimbali. Ukahudumia wagonjwa, umejenga ufalme wa Mungu. Ukasomesha mtu aliyeshindwa, ufalme wa Mungu. Ukamhudumia mjane au yatima, ufalme wa Mungu. Ukamhudumia si nani wa nani, ufalme wa Mungu. Ukamuinua mtumishi wa Mungu, ukamsaidia akakaa sawa, umejenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hoja zenye nguvu si matatizo yangu tu, kujenga ufalme wake. Yesu asifiwe. Sasa sikwambii hivi vitu vinne, maana utaenda nawe kuweka kama mimi. Nawe katafute vya kwako. Yesu asifiwe. Maana ulikuwa unatega sikio sana nikwambie. Hamna cha hivyo. Anasema katika Mwanzo 9:11, na agano langu nitalithibitisha nanyi. Sikiliza, mpaka sasa kuna mahali unasumbuana na Mungu, maana hujafika kiwango cha kutaka Mungu athibitishe agano lake na wewe. Mnasumbuana tu. Hakuna mahali unapotaka Mungu athibitishe agano. Mnasumbuana tu. Yaani hujapata mpaka leo chochote. Unajua, sikiliza, kama huna kitu unachosimamia cha uhakika, Mungu anaona kama hakuna chochote ambacho akifanya kitakusaidia. Si unanielewa? Okay, kwa hiyo anasema ni mahali pa kuweka agano. Ngoja tusome kitu kingine. Kile kitabu cha Kutoka sura 24 ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Madhabahu ni mahali pa kuweka agano. Anasema Kutoka 24 6 mpaka 8, Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akatoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu. Haleluya. Wakasema, haya yote alionena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Haleluya. Haya yote Bwana aliyosema, sema haya yote. Kati ya kitu kinachokuleta kanisani cha kwanza ni kusikia na kutii. Hata kama ni kigumu, sikia na kutii. Wakati fulani nilienda kanisani nikasoma ile Luka 6 nadhani. Anaposema akikupiga mtu shavu hili mpe shavu hili. Akikunyang'anya mtu kitu fulani mpe hiki. Akikupeleka hatua mbili wewe nenda 4. Nilitafakari lile neno mwezi mzima. Nikajaribu kujipima na hilo neno kwamba lina natosha au sitoshi.
Ni kweli mtu akanizaba kofi nitampa upande wa pili, nikajipima. Nikajaribu kufikiri jinsi ambavyo kuna kitu changu cha thamani sana kinaweza kikanyang'anywa, niachie na cha pili. Nilitafakari mwezi mzima lile neno. Nikajaribu kucheki mapungufu niliko mapungufu. Nikaanza kuomba kujaza mapungufu kwamba kuna mambo yakitokea nipewe kustahimili, lakini nipewe kuweza, nipewe kushinda. Si kila saa tunaombea matatizo, kuna saa tunaombea ustahimilivu mambo tunaokutana nayo, maana mambo mengine ndio mtihani wenyewe, na tukiufaulu yako mambo mazuri mbele yake. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Musa alitoa kitabu akakinyunyizia damu, alafu akakisoma masikioni mwa watu. Hakutaka kuweka agano tu, alitaka watu wasikie. Labda alipokea na maoni ya watu. Si kweli? Alipokea na maoni. Yale maoni wakayakusanya maoni ya Musa, ya watu na Mungu, wakakubaliana kwamba sasa anasema haya yote alionena Bwana tutatii. Maana ya kutii ni kutenda. Si unanielewa? Sio ajabu watu wanakuja makanisani, neno linasomwa, wanasema amen amen, lakini wakitoka hapa wako kwenye maisha yale yale. Mungu hawezi kuwabariki. Na kuambia mchawi ambao kaloge usiku bila nguo na baridi nzima na mvua naenda, ni masharti anatii. Sisi hatutii masharti ya Mungu wetu, na ndio maana tunapigika. Watu wanapigika maofisini, watu wanapigika kwenye biashara zao, kwa sababu wanaenda kukutana na wakuu wa giza wanaotii masharti wa bwana zao. Mtu mmoja alisema mchawi walifunga siku 80 mfululizo, siku 80. Na baada ya hapo walikuwa wameagizwa kutoa sadaka fulani na waliitoa. Dada mmoja tulipokutana naye Sumbawanga 2006 alisema agano la mwisho lililomwekea nguvu ni kula mtoto mchanga wa mama yake mdogo. Walimla na bibi, kula mtoto wa mama yake mdogo. Hii ndio moja wapo ilimsaidia kuwa na nguvu. Lakini anasema kilichomnyima kwa malikia wa Tanzania kichawi, alishindwa kumuua baba, alipambana na baba yake. Bahati nzuri baba alikuwa ameokoka. Kila akiingia chumbani kwa baba anakuta baba hayupo usiku. Hii ndio ilimnyima kuwa malikia. Lakini wakati huu tunaenda 2006 alikuwa ni mwenyekiti wa wachawi Sumbawanga, Mbeya na Iringa, mikoa mitatu. Na ni mtu wa miaka 22. Na alianza akiwa na miaka 11. Na alikuwa ni mwana fellowship. Na alikuwa ni mwenyekiti wa vijana mkoa wa Sumbawanga katika kanisa lake. Na alikuwa anapenda sana kuimbia mapambio. Yesu ndiye ni Bwana wa vita. Lakini anasema yeye alikuwa anasema Yesu, Yesu, anasema alikuwa asemi Yesu, anasema Yesu ndiye. Alafu nyewe mnaita tu Bwana Vilaga amesema Yesu, Yesu ndiye. Yeye amsikilize. Anasema mimi nilikuwa nasema tu Yesu ndiye. Nyewe mnafikiri Yesu. Alikuwa anaimba pale kwenye fellowship, mwenyekiti wa mkoa wa vijana. Lakini ni mwenyekiti wa chao mikoa mitatu. Si mnanielewa? Na kuna vitu alikuwa anazingatia. Siku tulienda pale alikuwa ziwa fulani kule, si ni ziwa Ruka. Alikuwa amekaa kule siku 3 na nyumbani pia anaonekana. Amechukua kitu, amepaka dawa, anatumwa dukani, anafanya hivi, lakini sisi yuko kule. Anasema kuna watu wanatoka Arusha, naona watakuja kusumbua hapa. Kwa hiyo yuko ziwani siku 3, anatafuta nguvu siku 3. Wanatii masharti. Ndio maana anasema alitoa kitabu akakisoma masikioni mwa watu. Watu nao wakasema halionena Bwana, sio aliyesema Musa, halionena Bwana. Mtumishi amesoma tu kwa niaba ya Mungu. Mungu alichopitisha kwa mtumishi, tunasema ndivyo tutafanya, ndivyo tutachukua hatua. Lakini kimsingi, sikiliza, watu ambao hawana agano na chochote hawana nidhamu yoyote. Unajua kuna kitu kikitaka kutokea kukosea kwangu, naanza kufikiri watoto. Si unanielewa? Nitaathiri watoto wangu. Lakini naanza kuwaza wako watu ambao wanasubiri neno, nitaathiri watu fulani. Sasa maana yake ni kwamba Lile agano lazima anawaza mara tatu tatu. Lakini kwa mtu ambaye hana chochote, anafanya chochote saa yoyote tu. Na kulialifu agano inasababisha Mungu asiwepo katikati ya watu. Bwana hapo ameni imepungua. Kwa hiyo anasema katika hiki kitabu cha Kutoka hapa, tumalizie 24, anasema kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema haya yote aliyoyanena Bwana tutayatenda nasi tutatii. Kumbuka amesema, hakusema alionena Mungu, Bwana, maana Bwana ni Mungu. Hii ni kitu cha kiagano. Mungu ni Baba, ni muumbaji. Lakini akishaitwa Bwana Mungu wako, ili ni swala la agano. Si unanielewa? Akishakuwa Bwana Mungu wako, ni bosi wako, lazima wewe mtendaji wake. Akiwa Mungu ni baba, unaweza ukamchezea chezea kidogo. Akiwa Mungu ni muumbaji, unaweza kidogo ukacheza naye. Lakini akishakuwa Bwana Mungu wako, hicho ni kitu kingine. Na ndio maana tunamuita Yesu Bwana. Sisi ni watumwa wake, lazima tutii kila anachoelekeza. Utii wetu utatuvusha mahali. Utii wetu kuna vitu utasaidia kufanyika. Yesu asifiwe. Ule mstari wa 8 Kutoka 24:8 anasema Musa akaitoa ile damu akainyunyuzia watu, akasema hii ndio damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Yesu asifiwe. Haya ndo maneno Mungu aliyoyafanya, akaweka damu. Ile damu ni kama kuweka nguvu, msisitizo kwamba ile agano kuna kitu kinasimamia. Ile agano limethaminiwa na damu. Sio damu tu, ile agano limethaminiwa na uhai wa mtu au uhai wa kitu. Kumbuka Ukristo ni uhai wa mtu. Sio, unanielewa? Ukristo ni kifo cha mtu, sio jambo la kawaida tu. Ni kifo cha mtu, ni uhai wa mtu. Na kama wewe ni Mkristo, lazima ujali kwamba kuna aliyekufa ndo amethamini Ukristo. Na kama kuna aliyekufa, lazima uthamini, lazima uheshimu, lazima utii kwamba kuna kifo cha mtu, kwamba kuna uhai wa mtu. Kwa hiyo anasema Musa akanyunyuzia damu kitabu, akasema haya yote ndo maneno aliyoyasema Bwana. Watu wakasema tutatii na tutafanya. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nikasema mahali popote penye agano kati ya Mungu na watu, alafu kati ya watu na Mungu kuna nidhamu. Kwa sababu kwenye agano kuna masharti, na kwenye agano kuna sheria, na kwenye agano kuna kuwajibika. Usipowajibika utawajibishwa. Nakwambia ukweli, sikiliza mtu wa Mungu, yako mambo yakiharibika ili eneo hapa, waliookoka na waombaji watawajibishwa. Kwa sababu Mungu ameweka kwa kusudi fulani, kwa wakati fulani. Inakugharimu. Na ndio maana kitongoji ninachoishi kuna kipindi tulizunguka tukakataa ulevi kitongoji kizima, tukakataa wizi, tukakataa uharibifu. Yale makundi yanayokaa madukani kukamata watoto, kuiba pesa, tukayafuta kwa maombi, tukamwambia Mungu tuko hapa, haya mambo hayawezekani yakaendelea. Mungu tuko hapa, hapawezi kuuzwa ulevi hapa, na sisi tuko hapa, tunawakilisha. Tukazunguka, tukafuta hiyo kitu na ikikaondoka hicho kitu. Tunawajibika kwenye nafasi yetu. Haleluya. Yesu asifiwe. Hausubiri mtu akusukume, unasukumwa na agano. Hausubiri mtu akuhamasishe, unajihamasisha mwenyewe. Mtu mmoja alisema, kwa sababu una kitu unacho ndani. Kwa mfano, kumbuka Ukristo ni wito. Anasema nendeni ulimwenguni mote, huyu ni wito. Sasa huu wito unakuhangaisha. Wengine saa usiku saa 8 za usiku wamelala, wewe unahangaika na maombi. Si kwamba unahangaika tu, kuna kitu kinakusukuma, kuna kitu kinakulazimisha. Si unanielewa? Kwa nini kinakuhangaisha? Kwa sababu lile agano Linakuonyesha vitu vya kuwajibika. Hivyo vitu vinatakiwa vifanyike kwa ubora fulani, kwa ufanisi fulani, kwa usahihi fulani. Kwa sababu hiyo, wakati wengine wamelala, sio ajabu kuna wanaokesha kanisani kwa zamu. Kuna vitu anataka kutamani kuviona kanisani kwangu, hata kama niko mkoani, kuna vitu naelewa vinaendelea Lumongoro, na kama sivihitaji na vipangua tu. Hata kumbuka pale mimi hata nisipoingia kikao, lakini naweza nikaingia kwenye Lumongoro na nikapangua na nikafuta. Sikiliza mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nikiwa pale kuna vitu ninawajibika. Nisipowajibika Mungu ataniwajibisha. Kwa nini najua hivyo? Kwa sababu liko agano la Kristo aliyemwaga damu yake, lakini kuna uhai wa mtu. Sikiliza mtu wa Mungu. Lakini ninapoomba namna hiyo, najua si kwamba nawajibika tu, kuna mshahara wako. Unapokesha kwa ajili ya mtu fulani, hii ni sadaka. Watu wakija hapo wakakutana na Yesu ndio liomba. Watu wakakutana na Yesu hapa wakaponywa, wakafunguliwa, sio wakakutana na vitu gani. Mungu hawezi kukuacha. Lazima kuna kitu atafanya tu. Usingizi wako ni sadaka. Yesu asifiwe. Kwa maana yake anasema Musa aliposoma haya ndipo watu wakasema tutatii. Sikiliza, kitu cha Mungu ni upinzani, ni vita. Hakuna jinsi kabisa. Hakuna kitu, hakuna namna kitu cha Mungu kitaenda kirahisi tu. Ni vita. Nivute nikuvute, nipige au nikupige. Kumbuka ulimwengu wa roho ni organized, ni serikali imejipanga, ina majeshi yenye nafasi na vyeo tofauti tofauti. Yesu asifiwe. Watu wakija hapa kama hamna watu wanakaa sawa, utakuta watu wanasinzia tu. Lakini watu walipokei neno, watu walifanyii kazi neno. Sikiliza, kama hakuna watu wanakaa sawa sawa kwenye nafasi zao, mtu anaenda kwenye msiba anatoa jeneza mwenyewe milioni 1, lakini kanisani hawezi kutoa 50,000. Unajua wakati nyinyi mnasema huko kanisani hali ni mbaya, maisha watu wanaendelea tu. Si kweli? Kitchen party mtu anasimamia na anatoa. Kanisani hali ni ngumu. Kwenye kitchen party hali si ngumu. Kwa nini kule si hali ni ngumu? Kuna miungu inahamasisha. Kanisani kama hakuna nguvu inayohamasisha, mambo yatakuwa magumu, mambo yatakuwa mazito. Watu ni hao hao. Kwenye kitchen party ni hao hao, kanisani ni hao hao, kwenye msiba ni wale wale, na kanisani ni hao hao. Kwa nini kule wanafanya huku hawafanyi? Huku kuna kitu ambacho hakiwahamasishi, kule kuna kitu kinahamasisha. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama Yesu alikuwa ni Mungu analala mlimani usiku kucha, sisi inakuwaje? Yesu asifiwe. Okay, tunasoma kile kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 8. Madhabahu ni mahali pa kuweka agano kati ya mtu na Mungu au kati ya mtu na Mungu. Mwanzo 15:18 anasema hivi: siku ile Bwana akafanya agano na Abraham. Sema siku ile. Lakini kumbuka hapo kuna kitu kilifanyika kuanzia hapo juu, alimwelekeza sadaka fulani. Siku hii Mungu alikuwa anataka kuweka kurasa mpya na Abraham. Si unanielewa eh? Kumbuka mzee Abrahamu alikuwa na awamu 5. Sasa anasema kwenye awamu hii Mungu aliona nimetembea na Abrahamu lakini kuna makasoro makasoro. Sasa akaona ili hizi kasoro kasoro, huu upungufu upungufu, ili usiendelee kuwepo, na mwelekeza jambo. Abrahamu aliposogeza sadaka, Mungu naye akaja na agenda, anasema siku hii ndio Bwana alipoweka agano na Abraham. Yesu asifiwe. Hii ndio siku, sema hii ndio siku. Mungu alikuwa anategea. Anasema siku ile Bwana akafanya agano na Abraham. Akasema uzao wako nimewapa nchi hii. Kumbuka Mungu haseni wajabu sana. Anamtangazia Abrahamu urithi ambao tayari kuna watu wengine wanaishi tena wana nguvu. Si unanielewa? Yaani mtu mmoja alisema Mungu akiamua kukumilikisha eneo, Usiangalie swala la wachawi wala waganga, wewe angalia ahadi ya Mungu. Usijali kilichopo, usiangalie watu wenye nguvu zao, usiangalie vifua vya watu, usiangalie pesa za watu, angalia ahadi ya Mungu. Kama Mungu amekusudia kufanya jambo, hatafanya. Hata katikati ya wababe atafanya. Hii ni zaidi ya mbabe, atafanya tu. Yesu asifiwe. Kama ni nguvu, ni zaidi ya mwenye nguvu. Anasema nimelitoa taifa langu kule Misri kwa mkono wa nguvu, kwa mkono hodari. Halafu anasema mimi ni Bwana wa majeshi. Kumbuka majeshi, chawa zilikuwa jeshi. Kila mahali, mpaka kitandani, mpaka kwenye maji ni jeshi. Ukienda kulala chawa zimejaa, chumbani chawa, nje chawa. Lakini kumbuka maji yalikuwa damu nchi nzima. Hii ilikuwa ni sehemu ya jeshi. Lakini kuna kipindi vyura walijaa kila mahali. Lilikuwa ni jeshi la Bwana. Ameleta vyura nchi nzima. Usifikiri Mungu anaposema yeye ni Bwana wa majeshi anakuja na marisasi hapa. Anaweza akajaa kwa njia yoyote tu. Alikuja na COVID. Kule Ulaya watu wenye pesa zao akazitupa huko barabarani na magunia. Akapita mtu mwenye kagitaa tu. Watu wakapiga magoti barabarani wakaomba. Bwana wa majeshi alikuja na COVID. Ni Bwana wa majeshi, lakini ni Mungu mwenye nguvu. Sio kuchezea. Haleluya. Yesu asifiwe. Yaani mtu akaanza kupambana na mimi naanzaga kumuonea huruma, kwa sababu kila aliyejipanga akutoboa. Sikiliza mtu wa Mungu. Kwa anasema siku ile ndipo Bwana alipofanya agano. Lakini anasema na kutangazia Abrahamu, wako watu wanaishi hapa wenye nguvu kwenye kila eneo, lakini natangaza hapa ndipo nawapa uzao wako hapa. Haijalishi wanaishi nani, haijalishi wana nguvu gani, hawajalishi kuna nini wala nini, hapa ndo urithi wa watoto wako. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ngoja tumalizie mstari wa 18 hapa. Mwanzo 15:18. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham. Sema na Abraham. Hujasema amen nzuri, maana hutaki agano na Mungu. Anasema siku ile Bwana akafanya agano na Abraham. Unajua ungesema siku ya leo ndio Bwana anafanya kitu na mimi hapa. Sikiliza mtu wa Mungu, wakati ule ilikuwa Abraham. Hii tarehe ya 10 leo Mungu anasema na mimi hapa. Hasemi na Abrahamu leo, anasema na mimi. Anasema na mtu aliyo tayari. Anasema na aliyefungua sikio lake. Anasema na aliyefungua ufahamu. Anasema na aliyetegea akili yake inaelewa kitu. Na kama inaelewa, kuna kitu mtu anaweza akafanya hapa hapa. Akasema leo hii Mungu, kuna mambo nataka yamenishinda. Leo nasogea mbele yako. Nasimama natamani unielekeze jinsi ya kufanya agano ili nipenye, lakini siku moja nifanyike kitu fulani. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati ndipo watoto wangu wanasoma na koroboi, sema na koroboi. Sasa hivi ni mainjinia. Mtu mmoja akasema, Mungu wangu, waliosoma na koroboi wamefaulu. Na mimi nikasema, mbona watawa kufaulu? Mbona wao wenye umeme? Wenye koroboi. Koroboi inatesa, maana unasoma alafu macho yanauma. Lakini wamepita. Walio na mataa yao ya umeme wamekatiwa huko. Kwa nini wamekatiziwa huko? Heshima. Mungu ameniheshimu. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa anasema ndipo Bwana akaandika urithi pale. Sikiliza mtu wa Mungu, siku Mungu akasema akaweka tiki, mwanao atakuwa kitu fulani nchi hii, hakuna mtu wa kupinga. Hata iweje, hata wafanyeje, hakuna ambaye atazuia. Alafu anasema uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huu mto, yani mkubwa mto Frati. Tena Mungu anachora mipaka. Watu wako wanaishi saa hiyo. Usiogope kitu. Mungu akikwambia kuna siku utamiliki Kariakoo ghorofa 3. Usiogope kitu. I say ile ya kwako Mungu akinirashia, akinikonyeza, umeisha. Maana nitakuja kuzunguka hapo. Kuna siku nitamiliki tu. Usifanye utani kabisa. Lakini sharti na mimi nijue kabisa kwamba nimelitia agano la Bwana na nimewajibika upande wangu na nimesimama inavyotakiwa. Nikisimama inavyotakiwa, wale wanaosimama kwenye nafasi zao jinsi inavyotakiwa hawaombi maombi mengi.
Huwa wanasema vinakuwa, huwa wanasema vinatokea. Sikiliza mtu wa Mungu, unajua kuna kipindi utafika mahali hata kama umezungukwa na matatizo fulani, utasema we ni Bwana, we ni Ebeneza, we ni Mungu mkuu. Huoni matatizo, huoni kero, huoni shida, unamwona Mungu peke yake. Huoni matatizo yaliyokuzunguka, unamwona Bwana wa majeshi, unamwona ukubwa wake. Haleluya, haleluya. Piga makofi mengi kwa Yesu. Ile Mwanzo 17 mstari wa pili. Mwanzo 17 mstari wa pili na mstari wa 7. Mwanzo 17 mstari wa pili na ule mstari wa 7 anasema, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Sema kati ya mimi na wewe. Nami nitakuzidisha sana, alafu akaweka sana. Ni kitu cha ajabu sana. Yaani hiyo sana alafu ikawekwa na ya pili. Yaani sana alafu sana. Hii sikujalisha hata kama kipindi kiko nyumba ya nyasi. Nyumba naishi mimi ni ya 4. Sawa? Sasa maana yake ni kwamba hata kama unapita mahali pagumu, yani unaonekana kama utakufa kesho, kumbe utaishi milele. Anasema ndipo mimi nitakuzidisha sana alafu sana. Nafikiri hapa watu wadaki vitu naongea. Mungu asemi kivivi hapa. Kuna watu wanawalenga hapa. Na nakwambia baada ya muda utakuta watu wanamiliki vitu hapa. Anasema nitakuzidisha sana alafu sana. Yaani mambo mawili kwa wakati mmoja. Sana utakaa hapo ukijitengeneza vizuri, anaongeza tena sana. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini sikiliza, ili hakubariki sana sana. Kumbuka Mungu asemi nitakujumulishia, nitakuzidishia. Kumbuka kujumulisha na kuzidisha ni tofauti. Si kweli? Ili Mungu akuzidishe sana sana. Mstari wa kwanza anasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, kuna kitu Mungu anakihitaji hapa. Bwana akamtokea, Mungu akajifunua za ndoto, sauti, neno. Akasema, akamwambia mimi ni Mungu mwenye enzi, yani mwenye kila kitu, yani mwenye kila miliki, mwenye enzi. Sawa eh? Uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Ili Mungu akuzidisha sana alafu sana, anahitaji ukamilifu. Ukamilifu maana yake ni bila lawama, bila kasoro, bila chachu, bila najisi. Hii inahitaji msaada wa Mungu. Yaani sikiliza, kabla ya kuomba mahitaji fulani, panahitaji uhusiano binafsi ukae sawa. Sijui mnanielewa? Yaani ili uzidi, sikiliza, kila siku unajua mpaka sasa labda kuna mtu ni mzee umri fulani, lakini bado anaona hajaishi ndoto yake. Si kweli? Alafu ukiona mtu ameshaona yuko sawa, ni hatari. Hakuna mwanadamu hata siku moja asema, sasa niko sawa. Hata kama ukipewa hela za Dar es Salaam, utataka za dunia. Mtu mmoja anasema ana mawazo mengi sana. Nikamwambia mimi na mawazo mengi kuliko kuku wa vifaranga. Anasema sasa mbona una mengi? Nikamwambia ukaona nimepunguza kwa na mengi na karibia kufa. Sawa? Sasa anasema hivi, nenda kawe mkamilifu. Naona watu fulani hapa eti Mungu anasema nao kwamba kuna jinsi wanataka wajitengeneze kwa sababu hapo mbele Mungu ana neno nao, lakini Mungu ana jambo nao. Ngoja nikueleze kitu fulani. Wewe unawezekana unakuja hapa mnyonge mnyonge tu, kuja hivi ni glory, si kweli? Na unaona kama vile una maana sana, una jina sana. Lakini sikiliza, wachao Mungu siku zote watakuja kutawala tu, watakuja kumiliki tu. Nakwambia ukweli. Kwa maana yake ni kwamba leo nakuwa duni, lakini kuna siku si wa kawaida. Matajiri wakubwa duniani waliotoka ni wale waliotoka familia duni sana. Matajiri wengi wakubwa wa kutisha duniani ni waliotoka familia duni sana. Kuna vitabu nilikuwa najaribu kufuatilia matajiri wakubwa wa dunia. Kwa maana yake anasema kwamba Mungu anaposema namna hii na wewe, yani jiondoe kwenye hali fulani ya kwako, jiweke kwenye nafasi ya Mungu, kwamba Mungu kuna mahali ananihitaji. Kuna kitu Mungu anataka kuona kwangu. Lakini Mungu ili akione kwangu, Lazima niende mbele yake niwe mkamilifu. Nikiwa mkamilifu nitaanza kuona kuzidishwa. Yesu asifiwe. Ule mstari wa 7. Mstari wa 7. Mwanzo 17:7 anasemaje Mungu hapa? Mwanzo 17:7. Mungu alikuwa anaenda hatua kwa hatua. Mungu aendagi spidi, anaendaga hatua kwa hatua. Anasema agano langu nitalifanya imara. Kula ameshaliweka, huko analifanya imara. Sawa? Agano likiwekwa linatakiwa lizidi kuimarishwa siku kwa siku. Sawa? Kila siku lizidi kuwa imara. Kila siku lizidi kuwa imara. Linapozidi kuwa imara, kuna vitu vikubwa vinazidi kufanyika. Yesu asifiwe. Kuna vitu vikubwa vitaendelea kufanyika kadri agano litazidi kufanyika imara. Ila Mungu anaweza akataka kuweka agano na wewe imara, wewe usiwe tayari. Si unanielewa? Yaani Mungu anaweza akafika mahali fulani akataka kukuzidisha, lakini kabla hajakuzidisha akakupitisha kwenye mtihani. Unajua ukimwona mtu aliyesimama kiroho amepitia matatizo mengi. Si kweli? Amepitia mambo machangamoto. Kwa maana yake anasema, yani Mungu anapokuleta mpaka hatua fulani, anajaribu kukuangalia hapo kwanza. Lakini si kwamba hapo ndio mwisho wake. Anataka kufanya tena kitu kingine. Lakini hawezi kukufanya tena kitu kingine mpaka hapo uliko umemudu, umefanya kwa usahihi, umefanya kwa ubora, na inaonekana sasa ni kweli sasa unatakiwa kuhama hapa kwenda hapa. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa maana yake jinsi unavyozidi kusimamia kile kidogo, ndivyo Mungu anaanza kukuhamisha tena kwenda hatua kwa hatua. Si unanielewa? Lakini jambo lingine, Mungu anajaribu kuangalia ufahamu wako sana. Maana Biblia inasema Methali 1:32, kufanikiwa kwa wapumbavu patawaangamiza. Sasa Mungu kama anakupenda, hata kufanikisha kwenye uelewa mdogo, lazima akuinue kwenye uelewa fulani. Kwa hiyo sasa lazima upate nafasi ya kujifunza sawasawa vitu vya Mungu. Yesu asifiwe. Lazima ujifunze nidhamu ya Mungu. Asiye Mungu usikiliza. Kama Mungu anataka kukupa mamilioni, ataanza kukupima kwa hela ndogo ndogo. Hakikupa, anaweza akakupa 50,000 akakwambia yote kama ilivyopeleka kwa mtu. Utasema sukari si peleka hivyo hivyo. Sasa usikiliza, Mungu hakichukua kitu kwako, maana yake ana mara zaidi ya hicho. Lakini ukizuia, hata hicho kilichoko mbele kinanyimwa. Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaweza akapitisha changamoto ili zikuimarishe. Lakini pia Mungu anaweza akafanya kitu, sema akafanya kitu. Unajua unaweza ukapitishwa mahali fulani ukajaribu kufahamu watu jinsi walivyo, ili siku ukifanikiwa ujue nani wa kushirikiana naye na ni nani wa kutoshirikiana naye. Si unanielewa? Mungu anaweza akaamua kukunguta hata ndugu wa karibu kabisa, akamweka kando. Sikiliza mtu wa Mungu, kipindi fulani Mungu aliniambia kunguta kila mtu ambao si sahihi na si muhimu kwenye maisha yako, kwenye urafiki, kwenye huduma, kwenye familia, kila kitu, mpaka kwa watoto nilikunguta, mpaka kwa mke nilikunguta. Hata kama mtu alikuwa hataki kuachana na rafiki, waligombana basi ikakungutwa. Hii ni awamu nyingine hiyo. Sikiliza, ukikaa na marafiki wale wale miaka 5 umekwama. Watu waliokuzoea sana, ukifanikiwa ndio wa kwanza kukumaliza. Si unanielewa? Kwa kuna kipindi Mungu akitaka kufanya jambo lingine anakung'uta watu. Sikiliza. Lakini ili awakung'ute anaweza akakufanya ukaugua mpaka karibu unakufa. Watu wasikusalimie kabisa. Hata wale ambao unafikiri unaomba nao hawatakuja. Mungu amewazuia basi. Wale ambao ulikuwa unafikiri ni marafiki wa karibu hawaji. Mungu anajaribu kukwambia hiki si kipindi cha watu. Hiki ni kipindi changu na wewe hiki. Sasa nimejaribu kukupitisha hapa. Si kwamba siwezi kukuponya, lakini nataka ukubaliane na mimi kwamba ukishapona wale si tena rafiki zako. Rafiki wako karibu hapa ni mimi tu. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Naomba tusimame. Tunamwabudu kifupi Mungu, tunaomba, tunamshukuru Mungu. Atatupa tu mwelekeo wa maombi huku mbele. Lakini tunaingia kwenye toba pale ambako kuna vitu hatukumuelewa Mungu, tumechelewa mahali. Lakini kuna vitu tunahitajika kuwa kamilifu. Roho Mtakatifu akatuongoza, akatuelekeza mahali ambako tunachelewa kwa sababu ya ukamilifu. Karibu praise team, tumwabudu Mungu. Unaanza kuandaa sadaka yako huko. Tunamshukuru Mungu kwa kifupi. Kila kitu maanisha kuabudu, maanisha. Wakati umeshika sadaka maanisha.